Wao na changamoto zinginezo. Na katika hilo lazima tubainishe pia changamoto zilizopo ni zipi ili tuweze pia kuzitatua. Kwa hiyo jamii ya kimataifa na hapa kwetu tunaalikwa tutafakari wajane katika nchi yetu, katika jamii yetu, katika familia yetu, tunawatendea sawasawa? Kama tuwatendei sawasawa, ni kwa nini na tufanyeje? Sasa tafakari hizi kila mwaka huwa zinaongozwa na kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, watu wakati mwingine tunauita COVID-19 au uviko 19, wajane washirikishwe. Na tukisema wajane hapa ni pamoja na wagane, washirikishwe. Dunia tulionayo sasa hivi, changamoto kubwa ni ugonjwa huu wa corona, ni COVID-19. Na nawashukuru kwamba wengi wetu hapa tunaona tumevaa barakoa kama tahadhari. Kwa katika hatua zote za kupambana na ugonjwa huu, wajane washirikishwe. Na washirikishwe kwa sababu kama kundi maalum linaathirika zaidi na ugonjwa huu kuliko makundi mengine. Kwa sababu hapa tunazungumzia mtu ambaye amebaki mzazi peke yake, mzazi mmoja, mwenzake ameshatangulia mbele ya haki. Akipatwa na ugonjwa huu, madhara kwa familia yake ni makubwa zaidi kwa yule kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo jamii inaaswa, familia inaaswa, wote kwa pamoja tunaaswa. Katika jitihada zote za mapambano dhidi ya COVID-19, dhidi ya uviko 19, tuwashirikishe wajane. Hii ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inatakiwa itutafakarishe kwa namna gani tunaweza tukalisaidia hili kundi maalum katika jamii yetu.